Subscribe YouTube channel Watetezi TV.
Ni takriban miaka 3 imepita tangu kufungwa kwa shule hii ya msingi ya Kibohehe iliyopo wilayani Hai mkoani Kilimanjaro baada ya kifo cha mwanafunzi mmoja darasa la sita kilichosababishwa na kuangukiwa na ukuta wa darasa ulioangushwa na upepo mkali. Wanafunzi waliokuwa wakisoma katika shule hii walilazimika kuhamishiwa katika shule nyingine za jirani kupisha ujenzi wa madarasa mapya baada ya majengo ya shule hii kuonekana kuwa hayana ubora pamoja na kuwa kwenye mkondo wa upepo. Juni 29 shule zitafunguliwa, ambapo hofu ya wazazi ni wanafunzi kuendelea kutembea umbali mrefu kutokana na kutokamilika kwa miundombinu mipya ya shule hii inayotakiwa kujengwa.
Naishukuru serikali kwa jitihada iliyofanya tangia watoto wapate ajali hapa, lakini kwa sasa hivi watoto wanapata tatizo kubwa sana kwa kwenda mbali, yani wanaenda mpaka sehemu moja kule Tolu kule. Sasa hivi wamejiandaa, wanapambana ili kufanya uwezekano wa kurudisha shule hii mapema iwezekanavyo, ili matatizo ya kwenda mbali, na najua kwamba serikali wanajitahidi sana ili ipunguze tatizo hili, maana sasa hivi hata jengo limeanza hapo bado kidogo tu wahakikishe kwamba watoto wanarudi shuleni.
Mwenyekiti wa kijiji cha Rondo anaeleza hatua zilizofikiwa na serikali baada ya kupata kiasi cha shilingi milioni 200 kutoka kwa wafadhili kwa ajili ya ujenzi wa miundombinu mipya ya shule hii.
Injinia wa wilaya akafanya usanifu kwenye yale majengo ambao tayari ni majengo ya zamani, akasema majengo yale hayafai kutumika na ile ukanda ule wa majengo yale tayari ni sehemu ya upepo, ni mkondo wa upepo, kwa hiyo hapafai kuongeza jengo la aina yoyote. Akapanda ukanda wa juu na tayari msingi ukaanza kwa wakati. Jengo lile limejengwa mpaka sasa hivi mpaka msingi, lakini tukiwa katika taratibu zile tayari ukatokea msaada wa shilingi milioni 200, na sasa hivi wako tayari wapo katika ufumbuzi wa kutafuta mkandarasi atakayepewa ile shule ili aijenge kwa wakati, iishe kwa wakati, kwa sababu wanafunzi wanapata adha kubwa kweli kweli kutembea kilomita nyingi kwenda shuleni.
Wapo wadau ambao ni wanafunzi waliopita katika shule hii ambao nao wanaona kuna haja ya kuungana na serikali katika juhudi za kuboresha miundombinu mipya ya shule ya msingi ya Kibohehe.
Kwa mimi kama mwanafunzi ambaye nilisoma shule ya msingi Kibohehe, nipo tayari na mpango wa kuwakusanya wale wanafunzi wote ambao walisoma shule hii na kuja kuiunga serikali mkono kwa kuchangia kwa namna moja au nyingine kuhakikisha shule inakuwa katika hali ambayo ni ya kusomeka, kwa sababu wanaosoma hapa ni baadhi yao ni wadogo zetu, ni ndugu zetu, jamaa zetu na marafiki zetu. Sisi tunamshukuru Mwenyezi Mungu tulisoma hapa na tumefanikiwa, na hawa wadogo zetu wanatakiwa nao wafanikiwe. Kwa hiyo moja ya jambo ambalo nalichukua leo hii kwenda kulifanyia kazi ni kuhamasisha, pamoja na serikali kutenga fedha ambazo zinaweza zikakarabati shule hii, lakini hatushindwi na sisi kuja na jambo ambalo linaweza kuiunga serikali mkono.
Rodrick Andrew, Watetezi TV, Kilimanjaro.